Kwa maslahi mapana ya mashabiki, wapenzi na wanachama, nitoe muktasari kidogo ya yale ambayo ameyasema Senzo Mbatha Mastermind Mazingiza, ambaye ni mshauri mkuu wa mabadiliko na uendeshwaji wa Young Africans, ambaye leo hii amelizungumza vipengele sita katika yale ambayo mmeweza kuyasikia. Cha kwanza amezungumza utayari wa timu kuelekea mchezo dhidi ya Namungo, na hii amesema kwamba technically mwalimu Cedric Kaze ameshakiandaa kikosi kwa ajili ya mchezo huo na itapelekea wachezaji sasa kufanya lile la kwao, lakini kama uongozi wameshatenda kuhakikisha kwamba timu iko tayari na utayari kuanzia viwanja, usafiri, makazi na kila kitu kiko sawa. Na pia vile vile katika kipengele cha kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji Young Africans, Senzo Mbatha Mazingiza Mastermind amelizungumza kwamba asilimia 99 ya rasimu ya awali mabadiliko iko tayari na wale wenzetu wa La Liga. Kwa hiyo wawakilishi wawili kutoka hapa Young Africans ambaye huenda ikawa ni kutoka pia kwa mdhamini wetu Brand Chapa GSM, wataweza kuambatana na Senzo Mbatha Mazingiza au viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kwenda Spain kukabidhiwa ule mzigo rasmi na kuja nao kwa wananchi, ikiwa na uwazi na usawa kuhakikisha kwanza kila mmoja wetu ana contribute kwa ile nafasi yake ambayo inatakiwa kufanyikapo. Kwa hiyo hilo kuhusiana na mapokezi na namna atakavyoondoka, na pia tutaitisha pia mkutano mwingine wa habari ili watu wajue vile ambavyo tayari mzigo wa rasimu ya awali ya kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji wa Young Africans kwa fezi ya awali utakwenda kupatikana hapo. Hilo amelizungumza pia. Kwa hiyo tutegemee mwezi Disemba insha Allah watarejea tena, watarejea kwa kishindo, ikiwa ni sehemu ya safari yetu sisi kutokana na udhamini mkuu wa SportPesa, Brand Chapa GSM, Taifa Gas, Maji ya Afya na Antasport kutupeleka kwenye mabadiliko. Hilo amelizungumza Senzo Mbatha Mazingiza, na pia vile vile amewashukuru na kuwapongeza kamati ya ujenzi na miundombinu kwa namna ambavyo wametoa ule mchoro na kuweza kuitangaza tenda rasmi kuelekea ujenzi wa training facility, na fezi ya awali ikiwa na awamu ya kwanza ikiwa na ujenzi wa uwanja wa artificial, nyasi bandia, nyasi halisi na baadhi ya ofisi. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni awali, na hii itaambatana na ule uzinduzi rasmi wa Mwananchi Gala Night, na muda wowote kuanzia sasa kupitia kwenye kamati hiyo ambayo iko chini ya Suma Mwaitenda, tutakaa naye ili kuweza kukaa kuweka mipango sawa ya kuelekea siku ya hiyo Mwananchi Gala Night kwa ajili ya kila mwananchi, mwanachama, shabiki na mpenzi wa Young Africans aweze kucontribute na kufeel proud kwamba hii Young Africa ni ya kwetu sote na hii ndio timu ya wananchi. Hilo amelizungumza hapo, na pia vile vile amempongeza Dr. Mshindo Mete Msola na kamati nzima ya utendaji na akishirikiana na wajumbe wote na swahiba wake Frederick Lugano Anyimike Mwakalebela, makamu mwenyekiti, yeye ambaye ameweza kulisukuma hili jahazi na kwenda kufikia lile ambalo linatakiwa kufanyika la mabadiliko. Kwa hiyo pia amepongeza kamati ya utendaji na secretariat nzima, na pia vile vile ameteuliwapo rasmi na kamati ya utendaji baada ya kikao kilichopitishwa ndugu yangu Haji Mfikirwa yeye kuwa kaimu katibu mkuu. Hilo pia amelizungumza hapo. Kwa hiyo na pia vile vile ameweza kugusia kuhusiana na Mwananchi Marathon, na hii Mwananchi Marathon ni hatua nyingine ya kusogeza kwa watu, na hii inaweza pia ikawa watu wataweza kuichangia timu yao kwa namna wanavyotaka kushiriki, kuonana, kuzungumza, kutembelea matawi, kuengage watu kwa namna vile inavyotakiwa. Kwa hiyo hii ni moja kati ya ile kampeni ya Fan Engagement Department kuweza kupenya na kufika zaidi kwa watu, mashabiki wake, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Kwa hiyo hii itafanyika mara nne kwa mwaka na inshallah itaanzia hapa Dar es Salaam na tena baada ya hapo miji mikuu mingine pendekezo ambayo itakuwa imependekezwa na kamati ya utendaji na uongozi mzima. Pia vile vile ujenzi na miundombinu ameweza kugusia kwamba hii ni sehemu adhimu kwetu sisi Young Africa kuweza kufanya ile hatua stahiki ya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo machache hayo ambayo ameyasema na wingi ambao mnaweza kwenda kufanya tafsiri zaidi, ni vyema wananchi wakajua kabisa we Young Africans hatusemi tu, tunatenda. Ndio maana tupo kwenye klabu yetu, tunafanyia press conference kwenye ukumbi wetu kutoka makao makuu ya timu yetu Jangwani jijini Dar es Salaam. Hilo ndio kubwa ambalo unapaswa kujivuna wewe shabiki, mwanachama na mpenzi wa Young Africans. Asante.
Mkaribishe nani aongee, nipe mic.
Na pia nipe nafasi ndugu yangu kaimu katibu.